Mimi kama mwenyekiti wa mkoa, hili ni tamko, wabunge wote waige hii tabia, siye kuiona katika mkoa wetu wa Mara. Nimefurahi sana vikundi vyote ambavyo mmeshiriki, mmecheza vizuri na mmeweka hamasa nzuri kwa wananchi. Niwashukuru sana kwa mheshimiwa mbunge kwa zawadi zote ambazo amewapa, na hakuna kikundi ambacho hakijapata zawadi. Mlichozidiana ni 50,000, 30,000, 20,000 kama utamaduni ulivyo wa kikundi, lazima kionyeshe namba 1, namba 2, namba 3. Kwa hiyo niwaombe, mbunge wenu anawapenda sana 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 sana. Mheshimiwa mbunge, sisi kama chama mkoa tunaamini wewe ndio mbunge wetu, tunaamini wewe ndio waziri wetu katika mkoa mzima wa Mara, ambaye Mheshimiwa Rais amekuona, na sisi hatuna budi ya kupingana na wewe. Kazi yetu sisi ni kukuunga mkono utekeleze ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa jinsi ambavyo umeipanga wewe mwenyewe vizuri. Ni wabunge wachache ambao hawana uoga kumwalika makamu mwenyekiti kuhudhuria kusoma taarifa ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Naomba sana waheshimiwa wananchi wa Butiama, endeleeni kumuunga mbunge wenu, anakubalika kimataifa vizuri sana na nchi inampenda. Kumwalika makamu wa rais, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, tena chama tawala, kukubali kuja Butiama asiende sehemu nyingine, jua kwamba mna fursa kubwa sana ya huyu mbunge. Ina maana hili ni jembe la mama. Msidanganywe, pamoja na maneno madogo madogo tunayosikia mtaani, lakini sidhani kama wana Watiama na Wanabutiama kama mnaweza kuwa nayo. Naamini wapinzani wametengeneza maneno ambayo yanamkatisha mbunge wetu tamaa kwa ajili ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika wilaya ya Butiama. Badala ya wananchi muhoji mashule yaliyojengwa, hospitali ambazo zimejengwa na madarasa ambayo yamejengwa, ambayo Sagini ametumia nguvu yake kubwa kuhakikisha kwamba Butiama inashindana na wilaya zingine, na Butiama kwa sasa hivi kwa mkoa wa Mara ndiyo inayotekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi namba 1. Waheshimiwa wananchi wa Butiama, naombeni sana, kinachotakiwa ni maendeleo. Sisi ukabila Mheshimiwa Nyerere, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliumaliza.